Paroko wa parokia ya Kibaha, Mheshimiwa Padre Kangwele, paroko msaidizi, Mheshimiwa Padre Castor Ngowi, waheshimiwa watawa, makatekista, viongozi wa halmashauri ya walei, waimarishwa na watu wote wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Neno langu la kwanza ni shukrani kwa Mungu kwa adhimisho la siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa kila muimarishwa, na papo hapo nawapongeza nyie waimarishwa. Neno la pili ni mwaliko na himizo. Hawa walioimarishwa kiumri bado ni watoto, wanahitaji bado kuendelea kupata malezi ya imani na maadili. Kwa hiyo Baba Paroko, ninakusihi wewe na wasaidizi wako mkishirikiana na wazazi, mweke mipango ya makusudi ya kuendelea kuwapatia hawa vijana mwendelezo wa malezi baada ya kipaimara. Hilo ni muhimu, kwani tusipoendelea kuwapa dozi ya malezi, naweza kugutuka kwamba wanakuja kuonekana tena siku ya kuja kukubariki ndoa, na hapo tutakuwa tunavuna magugu au mabua, tutakuwa tunavuna hasara ya watu ambao hawana msingi wa imani, hawana msingi wa maadili. Hilo naomba tusiruhusu lijiri. Jambo la tatu, ninawashukuruni kwa kunishika mkono. Mungu awarudishie mara mia. Jambo la nne ni pongezi. Mwaka jana nilikuja hapa, hata mwaka huu pia nimeshakuja. Maendeleo hayakuwa kama tulivyo leo. Naona mmeweka sehemu ya madawati huko kanisani, mabenchi, lakini pia huko nje mmepamba vizuri, mmefanya landscaping. Kanisa linaonekana vizuri. Ninaomba uzuri wa kanisa hili uwe ni kielelezo cha uzuri wenu kama Wakristo. Haina maana kuwa na kanisa zuri na baadaye kuwa na Wakristo hovyo. Naomba kila Mkristo aimarike katika imani, katika ushuhuda, katika maadili. Niwapende pia kuwahimiza muendelee kushikamana, muimarishe umoja na muimarishe ushuhuda wa Kikristo. Na Mungu awabariki na kuwalinda. Basi tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina. Nendeni na amani.
Tu.
Miwili